Rei, Rema, Vipi shoga yangu?
Halo. Poa mambo, niambie udugu wangu.
Safi za kwako?
Salama za masiku, nimekumisi.
Ah, mi pia shoga yangu.
Eh.
Nimekupigia simu hapa shoga yangu, nataka nikwambie ujiandae hivyo.
Na nini tena?
Na mimba.
Bibi wewe kama kuku tena.
Hicho kitoto kimoja tu.
Kimoja mtoto huyo umehangaika naye vipi ZAMA? Udongo unanipigia simu naomba na niliumia ya udongo ZAMA, pesa zinakushinda leo tena unaita mwana mwingine kweli?
Ah, bwana we, riziki anatoa Mungu. Watoto unavyowazaa.
Sisi kitu gani kuhangaika, tunachoka na hizo simu bibi wewe, sijara sijafanyaje, tunachoka sana. Au unataka kutupa tena nongwa machobe tu huyu atusaidiani kweli?
Ah, bana, mi nimeamua tu kuzaa bwana.
Tusisumbuane sawa.
Ndio hivyo bibi we.
Ah, haya basi.
Mimi sijawahi kutoa, sijawahi kutoa.
Hongera,
Nikitoa nikifa.
hongera shoga yangu.
Ah, watu wengine wanapenda kupangia wenzao maisha. Kwa hiyo mimi nikizaa yeye namsumbua nini? Mtoto namzaa mimi, namzaa yeye.
Nilichokisikia ni chenyewe au
Ulivyosikia ndio hivyo hivyo.
nyoshia hivyo hivyo, hata aibu huna?
Sasa aibu ya nini?
Hivyo mtu gani ambaye hujionee huruma?
Nijionee huruma na kitu gani?
Kwa hiyo kimeshakuwa kituo cha kulea watoto yatima hapa sasa.
Jamani, nyumba ya bure na wasiwasi gani? Kwa mimi kumlea mtoto wangu mimi ndo kituo cha watoto yatima.
Hivi unajisikia kuwa unavyojiongea? Yaani kitu unachokiongea unakisikia kinatoka akilini mwako wewe? Mi nikajua mtoto wa kwanza uliteleza, labda ulikuwa mdogo hujielewi, kumbe ulifanya kusudi kabisa. Alafu unakaa mtu mzima na akili zako timamu unasema nyeo.
Sasa kaka, mi nifanyeje sasa?
Ufanyaje wewe mtoto wako mwenyewe unamlea wewe? Kwa hiyo utakuwa unatuletea mizigo kila siku kwa sababu unakaa kwenye nyumba ya bure.
Huyu mtoto mmoja tu, jengi kwa watatu ungesemaje?
Mtoto mmoja unamhudumia wewe ZAMA, unamhudumia wewe? Wewe unaweza kutafuta hata shilingi 100? Alafu unakaa na akili zako timamu unajibu kabisa, unaona kabisa uko sahihi. Utaenda kwa aliyekupa mimba. Hapa hatulei tena huyo mtoto, wala hatulei tena mimba ya mtu, sawa?
Mimi niende wapi? Mimi niko hapa hapa.
Ndo nimekwambia wewe kama ni mtu mzima na akili zako timamu, huwezi ukaona kaa huko anafanya kazi ya kutuletea tu vitoto hapa, nafanya kazi ya kutuletea tu vitoto hapa, kuhudumia uhudumii. Unaozaa nao wenyewe wamewahi hata shilingi 100, hata hela ya chumvi tu wamewahi toa? Alafu unavyoongea na mimi niangalie usoni, pumbavu wewe. Nimekwambia sitaki mtoto mwingine aongezeke hapa. Yaani mimi mwenyewe tu nashindwa kujimudu kutafuta mtoto kwa sababu ya kulea watoto wako wewe. Nakaa si ningetafuta familia yangu mimi huko. Wanzani mimi sijakamilika kwamba sina uwezo wa kuleta mtoto hapa nyumbani? Wewe unasema kisingizio nyumba ya bure.
Mi nimenyamaza na kuheshimu, sitaki kuongea chochote. Sijasema kama mwanangu hujamlea, umenielewa?
Ehe.
Kwa hiyo wewe uko unavyoniambia hapo, mimi nikatoe, nikitoa nikifa, wewe utafurahia mimi nife, si ndio? Kwa sababu wewe unamlea mtoto wangu.
ZAMA ndakutia makofi. ZAMA nitakutia makofi utashangaa. Sawa? Wewe ni mtu mzima ndakutia makofi kwa sababu bado ni mdogo kwangu.
Sasa kama mtu mzima utanipangiaje mimi maisha? Sawa, kama wewe mshanilelea basi nitaendelea kule, nitaendelea mwenyewe kumlea.
Na kupangia maisha, una maisha gani hapa? Hayo maisha unasema nakupangia, una maisha gani hapa? Wewe una maisha yako. Maisha yako sisi ndo tunayoangalia. Wewe unaijua hata mia yako wewe. Mafuta yenyewe tunakununulia sisi. Haya hao vibwana unavyotoka navyo huko vinashindwa hata kukununulia eleni tu vinashindwa. Mahitaji yote tunakugharamikia sisi hapa.
Sasa kwani mtu kumsaidia ndugu yake vibaya eh? Mtu kumsaidia ndugu yake ni vibaya?
ZAMA,
Kwa mfano kama wewe ingekuwa mtoto wako mimi nishindwe kumlea?
wewe uwezo wa kulea mtu unao? Unavyokaa huo uwezo wa kulea mtu unao? ZAMA, utatoka utatafuta kazi. Sawa? Masingoma za wenzako wako huko wanajishughulisha.
Unafanya kazi ya kukalisha matako yako na limwili lako hapa, afu unaenda kuwafaidisha wanaume wengine huko ambao hawana mbele wala nyuma. Zama, utatoka utatafuta kazi, na ninakwambia tu nisikilize kwanza.
Sasa kwani yani mimi kwanza, ngoja kwanza nakuuliza. Mimi ninakusikia tu unavyonivunjia heshima muda wote, nimenyamaza, sio kama mimi bubu.
Ehe,
Nakuheshimu. Naona unavuka mipaka.
navuka mipaka kwa sababu nakuhudumia, navuka mipaka kwa sababu nakuhudumia na ni mdogo kwangu.
Nakuheshimu, unavuka mipaka. Kunihudumia tatizo. Kwani wewe hela yangu uli?
Ipi hela yako niliyokula?
Ah, leo ipi? Eh? Sawa sawa.
Ipi?
Sawa sawa. Hata nikikukumbusha haina maana yoyote. Yaani hata nikikukumbusha haina maana yoyote. Kama ushaamua kunidhalilisha nje, nidhalilishe. Ulikuwa huwezi kuniita ndani kuongea na mimi vizuri?
Niongee na wewe ujinga? Niongee na wewe upumbavu?
Sawa.
Zama, utatoka hapa utajishughulisha kama masingomaza wenzako wanavyojishughulisha.
Sio tatizo, mimi nitawaachieni nyumba yenu. Tatizo kukaa hapa, au basi mimi nitaondoka na mwanangu, iwe basi tu, ili tuheshimiane.
Utatoka na huyo ambaye yuko tumboni, ambaye tumeanza kumhudumia, unatuachia hapa.
Mimi najua hayo yote ni kwa sababu mimi naishi kwenye nyumba hii ya familia, lakini ningekuwa naishi mwenyewe, hamna mtu yoyote, mimi angenipangia chochote.
Tafadhali, kama umelijua hilo, tuachie anko wetu huyu tunayemlea, kalee mimba yako huko na mtu wako.
Pia na mwanangu unamtaka, naondoka na mwanangu.
Aha, unatutishia?
Eh,
Chukua ukaone uchungu wa kulea, na sisi tupate nafasi ya kulea familia zetu.
nachukua ndio. Eh, na tusijuane, kwa sababu mtu mnaongea ongea tu, mtu hujui nini kimempata, hujui matatizo gani yamempata. Leo na kesho mimi nimeenda kutoa, wewe utalia, utacheka, eh?
Mimi nimekwambia utoe, nimekwambia uzae na watu wenye maana zao, wenye akili zao timamu.
Ah, ah.
Wewe wanakuzalisha wanakuacha nyumbani hapa,
Sasa tayari nishakuwa na mimba hii, naifanyaje sasa?
ndo umtafute mwenye mimba ukampe mimba yake, umtafute mwenye mimba ukampe mimba yake. Uwezi toka hapa katafute kazi,
Kwa hiyo wewe umenisikia, hii mimba haina baba. Kama yule kakosa baba nakubali, ndio single mother, nalea mwenyewe, nahangaika mwenyewe, mnanisaidia nyinyi ndugu zangu. Sijakuwa mtovu wa fadhila kwenu nyinyi, si unanielewa? Labda mi ningekuwa nimekataa au nimekuwa mtovu wa fadhila sawa, lakini mi sijakataa kama nyinyi mmenisaidia kulea, eh? Ungenisikiliza kwanza au ungenieleza kwa utaratibu, so unakuja kuniambia hivyo kwa makelele, alafu sisi tuko hapa barabarani. Kwa hiyo mimi watu wanionaje au mimi watu wanifikiriaje? Kwa hiyo unataka majirani wote wanisikie kama mimi hapa nina mimba na mimba zote hazina baba.
na watakusikia. Mimba hamna mimba inayofichika, watajua tu upumbavu unaofanya.
Hata kama wakijua, si mimi mwenyewe nishaamua, ni maisha yangu, ni maisha yangu.
Ah, ndo hayo maisha yako kayafanyie huko, sio hapa. Hayo maisha yako peleka huko, kayafanyie huko. Hapa nyumbani kwetu hatutaki huo ujinga, upumbavu. Sawa?
Yaani mnavyonifanyia hivyo kana kwamba mimi sio mtoto wa hii familia, kama mimi sistahili kuishi humu ndani, sijui nitaondoka, lakini najiuliza maswali, mimi sistahili kuishi humu ndani, mi sio mtu wa familia. Je, mi ningekuwa na hela mbili tatu za kutoa mboga, wewe ungenifokea kama mtoto mdogo hivyo? Hali ya kuwa mimi hapa mimi ni dada yako, lakini unanifokea kama mtoto mdogo. Yote ni umaskini, yote ni umaskini. Ndio maana wao unanisemesha kama mimi mtoto wako, lakini kumbuka kama mimi ni dada yako, na nimekwambia nitahama, nahama, nahama, natoka kwa sababu muona wewe unatulisha hivyo viugali vyako kwa siku mbili tatu hapa, ndio unatuona sisi hatufai, lakini kataa ukubali mimi ni dada yako, mimi hapa.
Uame, uame, utoke hivyo vigelo unaweza kuvitafuta.